Ufunguzi wa tamasha la Fahari ya Zanzibar ambalo limefunguliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye amesema serikali itaendelea kuhakikisha inaweka mazingira mazuri kwa wajasiriamali ikiwemo kuongezewa mikopo ili waweze kunufaika na kuweza kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi.
Serikali imekuja na utaratibu mpya wa kuitumia 10% ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa kwa kuiwekea utaratibu mzuri wa kutoa mikopo kwa makundi maalumu maarufu kwa jina la 442. Yaani 4% zitakwenda kwa wanawake, 4% kwa makundi ya vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Pamoja na kuchelewa kuanza kwa programu hii kutokana na swala la utunishaji wa mfuko huu na kuweka utaratibu mzuri wa kibenki katika kusimamia ukopeshaji wa fedha hizi, tayari vikundi mbalimbali vimeanza kufaidika na mikopo chini ya programu hii ambayo inatolewa kupitia benki ya TCB.
Wakala pia inaendelea kutoa mikopo kwa wajasiriamali katika wilaya zote ili kukuza mitaji na kuendesha biashara zao. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 8, wakala kupitia mfuko wa uwezeshaji umetoa mikopo yenye thamani ya bilioni 33.1 sawa na asilimia 72 ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi.
Wajasiriamali kuweza kupata mikopo kidijitali. Kitu ambacho tumefanya ni tumeshirikiana nao kubadilisha mfumo ambao walikuwa nao wanaofanya tokea mwanzo, kuufanya uwe ni wa kidijitali zaidi.
Tumeweza kupewa bilioni 15 tuzizungushe kwa niaba ya serikali, na tumeweza kuzizungusha kwa wajasiriamali na zimeweza kurudi mpaka kufikia bilioni 30 na milioni 900.
Serikali inapoandaa matamasha kama haya, watukutanishe na wadau wa bidhaa zetu, kwa sababu hao ndio wadau husika. Mfano, sabuni za usafi, wadau wetu wakubwa ni watu wenye mahoteli.
Tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar limewashirikisha wajasiriamali kutoka maeneo tofauti, ambalo litakwenda sambamba na utoaji wa mafunzo, lengo kuwajengea uwezo wajasiriamali hawa kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali wa bidhaa wanazozalisha. Kutoka hapa katika viwanja vya maonyesho Nyamanzi, Mtumwa Saidi, Azam News.